Niwashukuru maafisa wa TRA kutoka makao makuu, lakini mshukuru sana meneja wangu wa wilaya kwa kazi ambazo mnaendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba mnatoa elimu kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi kwa hiari, na kodi hii ya hiari imeonyesha matokeo makubwa sana, kwa maana mmekusanya fedha nyingi kupitia elimu ambayo mnazoendelea kuzitoa. Kwa hiyo niwapongeze TRA kwanza kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kutoa elimu kwa wafanyabiashara, na mnafanya kazi hii kwa vitendo na matokeo yake mmeyaona, matokeo wananchi wanayaona, na sisi pia viongozi tunayaona kwamba matokeo yamekuwa ni chanya sana. Mmekusanya katika taarifa ambayo imetolewa na kamishna mkuu wa TRA, mapato yamekuwa makubwa sana ya ndani na ya nje. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana ambayo TRA mmevuka na mnaifanya, na leo nimeshuhudia katika wilaya yangu ya Kilosa mnatoa huduma duka kwa duka ama mlango kwa mlango kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo elimu hizi kila mmoja anajua umuhimu, lakini mmekuja kuwakumbusha wajibu wao, na kama mnavyojua kwamba kwa wafanyabiashara wapya, na hapa pia ni papya, mmechagua sehemu sahihi. Hapa ni sehemu ambayo pia ni duka jipya limeanzishwa, na nimpongeze sana Bi Kaiser kwa namna ambavyo ameona aanzishe duka jipya ambalo kwa sana mimi ni mnunuzi huwa nilikuwa napita sioni, lakini sasa hivi ameanzisha duka jipya. Kwa hiyo kupitia fursa hii mnawapata wafanyabiashara wapya na mnaendelea kuwapa elimu, na tukiongeza wafanyabiashara wapya basi tunaongeza mapato ya ndani kwa wingi sana. Kwa hiyo Bi Kaiser ni mojawapo wa wafanyabiashara wapya ambao baada ya elimu ambayo imetolewa kwa wingi na kupitia maafisa wa mapato kwa maana ya TRA wamevutiwa pia kufungua duka kubwa mashallah ambalo lina vigezo vya kutosha, na wakiuza ni imani yangu kwamba ataendelea kulipa kodi yetu kwa staha na kwa kiwango kile kile ambacho kimekadiriwa, na tunaendelea kupata mapato ambao mapato haya sisi wana Kilosa tunayashuhudia katika sehemu nyingi. Ya kwanza katika vituo vyetu vya afya ambavyo tumepata vingi sana ambao tumevipata katika wilaya yetu, lakini tunavipata kupitia barabara yetu. Lakini wana Kilosa wanajivunia zaidi katika standard gauge barabara, kwa maana reli ambayo inajengwa katika wilaya yetu inapita katika wilaya yetu. Tuna vituo vitatu vya abiria. Kwa hiyo ni matokeo ya ukusanyaji wa mapato ya serikali kupitia TRA. Mrs. Kaiser, labda tuambie sasa utofauti gani ambao unauona wa ukusanyaji wa mapato ya serikali, na wewe ni miongoni mwa wafanyabiashara sasa wakubwa mashallah ambao mmefungua duka kubwa la vinywaji. Sijui utofauti unaonaje sasa hivi?
Utofauti kwanza ilikuwa ni kwenye upande wa mashine na kulipa na mambo ya tunaita Z ripoti.
Ndio. Yeah.
Yani kwa mfano kitu kama hiki ambayo mara ya kwanza ulikuwa inabidi uandike taarifa kwa kutumia mkono. Lakini sasa hivi hata kama jana nilikuwa kanisani, lakini nilienda kanisani, baadaye nikarudi, nikatoa Z ripoti, nikafunga duka langu, nikawa nimeondoka. Kwa hiyo inaturahisishia pia kwa maana ya kwamba badala ya kwenda ofisini unatuma ripoti moja kwa moja. Kwa hiyo ameturahisishia, na hata kwenye mambo mengine, kwa mfano hata kwenye hayo mambo tunayosema labda kwenye kulipa kodi, si sawa sawa na sehemu nyingine, labda unaweza ukasema kwamba labda unalipa moja kwa moja. Unaweza ukaambiwa na wanakuja wanakuelekeza kwamba unaweza ukalipa mara mbili. Si yani ni watu ambao waelewa.
Mahusiano yenu sasa yakoje kati ya wafanyabiashara na hawa ndugu zetu wa TRA?
Mahusiano ni mazuri kabisa.
Mazuri kwa vipi?
Hata kama kwa mfano kama mimi hapa juzi kati ni sikutoa ripoti ya TRA, lakini sikufungua duka, kwa hiyo nikawa nimejisahau. Baada ya pale mashine ikawa imeharibika, yani ika block. Lakini nilienda TRA wakanielekeza namna ya kufanya na mashine yangu ikatengenezwa free, sikutoa pesa yoyote. Kwa hiyo mahusiano ni mazuri, na hata unapokuwa na tatizo una uwezo wa kuwapigia TRA muda wowote na wakakusaidia.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi una save muda au sio?
sana, Yani sio ile mpaka uanze kufunga duka uende TRA upange foleni, hiyo haipo. Yani kila kitu tunamaliza hapa kwenye mashine.
Jamaa kijana tai sasa hivi nyekundu humuogopi tena?
Siwaogopi kabisa, yani siwaogopi. Unajua zamani kweli TRA ni watu ambao walikuwa unaogopa. Yani ukisikia kwamba TRA wako mtaani, watu wanafunga maduka. Lakini sio sasa hivi. Hata tukiambiwa kwamba TRA wanakuja hatuna wasiwasi kwa sababu Tunatii sheria kwamba lazima nitoe risiti kwa kila mteja anayekuja, nitoe risiti.
Okay.
Na uzuri wa kutoa risiti ni kwamba haichukui muda mrefu, unatoa tu risiti haraka unampatia mteja.
Na unaonaje sasa kwamba kodi unaoilipa unaiona kwenye maisha ya kawaida ya kwetu sana? Wewe pia nje na ufanyabiashara, pia wewe ni mwananchi.
Ndio. Ni ulipaji, unajua TRA wanaangalia kwanza. Yaani kuna vitu ambavyo wanafuatilia ikiwemo ni kodi ya fremu, ikiwemo na mzigo pia labda unaokuwa nao, na pia wanafuatisha na hiki kitu ambacho unakuwa unatoa humu.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakadiria kinakuwa kiko sahihi. Hawaendi mbali. Yaani hawawezi wakakadiria kitu ambacho hakipo.
Matokeo ya kodi ambayo unailipa wewe na wafanyabiashara wengine katika wilaya yetu unayaonaje? Unayaona sasa katika maisha yetu, kwa maana vituo vya afya na kadhalika?
Na nayaona ikiwemo hata barabara, kwa sababu hata mimi kipindi wakati nahamia huku nilikuta ni barabara ya vumbi, lakini sasa hivi nikitaka kwenda Morogoro naenda barabara ya lami. Naona hii nini leli, tunasema leli ya mwendokasi ambayo ni ya umeme, ambayo naamini hata mimi mwananchi nitaitumia kwa namna moja ama nyingine, na wengine pia watanufaika kwa kutumia hiyo kodi ambayo kila mtu anailipa.
Ushauri wako kwa wafanyabiashara wenzako?
Walipe kodi.
Naam.
Walipe kodi, yani kodi wasikwepe, yani wasiwakwepe TRA. Unajua unapolipa kodi unakuwa hauna wasiwasi.
Naam.
Lakini usipolipa kodi ina maana hata ile amani ya moyo unakuwa huna. Ukisikia TRA wako sehemu fulani utafunga duka.
Yes.
Lakini kama umelipa kodi hautahangaika, ina maana utawasubiri TRA watakuja, utawaonyesha document zako, then utaendelea kuuza kwa amani kabisa.
Ushauri.
Kwa hiyo ushauri, walipe kodi kwa wakati sahihi.
Na ushauri wako vipi kwa maafisa wa TRA na serikali kwa ujumla?
Ushauri wangu ni kwamba waendelee kuhamasisha na kufundisha watu, kwa sababu wengine hawana elimu.
Naam. Naam.
Yaani unaweza ukakuta mtu amefungua duka lakini elimu hana.
Ndio.
Kwa hiyo wanapokuwa wameona kwamba mtu amefungua duka, basi wanamfata na kumpa elimu. Na pia kwa ushauri wa serikali waendelee kutufanyia maendeleo ambayo tunahitaji katika wilaya.
Okay.
Dhamira ya Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa siku zote ni kurahisisha ulipaji kodi ili mwananchi afurahie kulipa kodi na aweze kuona matunda ya kulipa kodi. Hivyo imekuwa ikifanya maboresho mbalimbali kuanzia kwenye mifumo na namna ya kuhudumia walipa kodi, kufanya wepesi katika kulipa kodi. Na tutakumbuka kwamba dira ya Mamlaka ya Mapato ni kuongeza mapato ya kodi za ndani. Kwa hiyo hii mifumo na taratibu za ulipaji kodi inaboreshwa ili kuendana na dhamira pamoja na dira ya Mamlaka ya Mapato. Hivyo nichukue nafasi hii kuwahimiza sana wananchi wote kwa ujumla, lakini na hususani hawa wa Kilosa ambao leo tunawatembelea maeneo ya Sabasaba, wakumbatie mabadiliko haya, watumie mifumo hii, watumie mashine za kielektroniki, ni kwa faida yao, ni kwa faida ya biashara zao, kumbukumbu ya biashara zao, na kufanyia wepesi katika ukadiriaji wa mapato, lakini pia na kukusanya kodi kwa upande wa TRA. Lakini pia tunapita kuwakumbusha umuhimu wa kutumia mashine za kielektroniki za kutolea risiti. Tulichokiona katika eneo hili la Kilosa, eneo senta ya Sabasaba, wafanyabiashara wengi wa maeneo haya hawana mashine za kutolea risiti na wengine hawatumii kabisa mashine walizonazo. Sasa na wateja wanaonunua bidhaa kutoka kwa wafanyabiashara hao pia hawana utaratibu wa kudai risiti. Sasa kauli mbiu yetu inasema ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakumbusha wafanyabiashara na wateja wa eneo hili la Sabasaba, wilaya hii ya Kilosa, kwamba wanao wajibu kisheria, lakini pia ni uzalendo kudai risiti wanaponunua bidhaa, na wale wanaouza wana wajibu pia wa kutoa risiti. Ikumbukwe kwamba sasa hivi kuna madhara yake kwa kufanya kinyume na maelekezo haya, kwamba kuna sheria na adhabu zake ni kali, gharama yake ni kubwa kuliko hata gharama ya kununua hiyo mashine yenyewe na gharama ya mitaji wakati mwingine labda ya biashara zenyewe zinazohusika. Kwa hiyo nawapenda kuwaasa wafanyabiashara waweze kutumia mashine za kutolea risiti, lakini na wateja waweze kudai risiti pale wanaponunua bidhaa zao.
Kwa elimu inayoendelea kutolewa kitaifa ni nzuri sana. Kipekee ninapongeza sana kama mwenyekiti wa wafanyabiashara, napongeza sana sana sana, ni jambo lenye afya sana. Kwa hiyo tunaposema habari ya ulipaji wa kodi, ulipaji wa kodi unahitaji elimu nzuri, na watu wakishakuwa na elimu nafikiri kwamba kutakuwa hakuna tatizo.
Nachotaka kusema kwamba mfanyabiashara ni mtu anatokana na sehemu mbalimbali. Kuna watu hawana elimu kabisa, lakini pia kuna wakulima ambao wamelima kwa muda mrefu bila kulipa kodi. Kwa hiyo wakasema kwa wakati huu sasa nataka nifungue biashara. Anapofungua biashara anahitaji elimu sasa ya kutosha, sivyo ilivyokuwa zamani. Ukifika kwani umefungua biashara? Alikuwa hajui. Sasa amekuja mahala ambapo anapata elimu nzuri. Sasa huyu ni familia yako, haina haja ukimbizana naye. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hiki cha kuanza kufundisha watu na kuelimisha, kuwatia ujasiri wa wafanyabiashara, wanatia hamasa kwamba kumbe biashara ni kitu cha muhimu kiendelee kufunguliwa.
Kimsingi, hasa kwa upande wa wafanyabiashara, kuna mambo kadhaa ambayo yanapaswa kutizama na kuweza kufanyiwa maboresho, hasa kwenye swala zima la ulipaji wa kodi. Tunahitaji kapu la pamoja kuliko kuwa kila sehemu au kila eneo linakuja kuchukua tozo au kodi kwa mfanyabiashara mmoja. Lakini pia upande wa sheria za usimamizi wa kodi, na kwenyewe ni eneo ambalo kunahitaji kutazama kwa umakini, kwa sababu baadhi ya sheria si sheria rafiki kwa mfanyabiashara. Kutunga sheria ngumu ambazo ni za adhabu anapaswa kuzitumikia mfanyabiashara si suluhisho. Suluhisho ni kuweka mazingira mazuri ya ufanyaji wa biashara ili watu ambao wako kwenye mfumo rasmi wa ufanyaji wa biashara wafurahie kufanya biashara, na wale ambao hawako kwenye mfumo rasmi wawiwe kuweza kufungua biashara wewepo katika mfumo ambao ulio rasmi. Lakini mbali na hilo pia, kwa upande hasa wa eneo hili la wilaya ya Kilosa, ili eneo kijiografia haliko vizuri. Kwa hiyo ni vema zaidi tunashauri kwa upande wa serikali, hasa mamlaka ya mapato TRA, japo wameshaanza, lakini tunaomba iliendelee hivyo kwa maboresho zaidi, zitengenezwe center point ambazo zitatoa huduma kwa wafanyabiashara. Mfano, mfanyabiashara aliyopo Ruaha anahudumiwa na TRA Ruaha, lakini akihitaji leseni anahitaji kuja kuifuata makao makuu ya wilaya ya Kilosa ambako ni zaidi ya kilomita 50 hadi kuja kuifuata hiyo leseni. Kwa hiyo hili pia ni jambo ambalo kiuchumi lina athari zake, maanake muda mwingi atautumia kwa ajili ya kufuata leseni wakati huo TRA washaamua. Kwa hiyo ni vema zaidi kukaa kuna timu moja au utoaji wa huduma wa eneo moja.
Nimefurahi kutembelewa leo na TRA. Ni zoezi ambalo nimelipenda kutokana na kusikiliza changamoto zinazotukabili sisi wafanyabiashara. Kwa ni zoezi nimelipenda na ikiwezekana liwe endelevu ili tuzidi kupata elimu zaidi. Nchi inaendeshwa kwa kodi. Tusipolipa kodi, ina maana hata uendeshaji wa nchi utakuwa mtihani. Kwa hiyo na sisi ndio wajenga nchi. Kwa hiyo lazima tujitahidi kulipa kodi kadri inavyohitajika. Tulipe kodi. Tusingoje mpaka tuanze kusukumwa na nini. Kama mimi nimeenda nimelipa tu mapema, wala sina wasiwasi, nafanya biashara kwa uhuru. Kwa nadhani hilo ndio kubwa zaidi, kwamba tusingoje kusukumwa. Wewe ukishajiona kwamba umefungua biashara, basi lazima ukaripoti TRA, uingizwe katika mfumo, ulipe kodi.
Mawasiliano yetu kati ya sisi na TRA kwa sasa hivi ni mazuri sana. Awali ilikuwa kwa kweli kama hivi ningewaoneni nyinyi hapa, lazima aidha kama naoneni kabla ningeondoka au ningetafuta njia nyingine yote ya kufanya ni tusiwasiliane. Lakini kwa sasa hivi inapendeza sana, inanivutia, na umri wangu huu napata thamani ya kushauriwa, na mimi pia nikatoa mawazo yangu yakapokelewa. Ninapokwenda kulipa kule kodi, tunakaa nahojiwa na mimi nahoji, lakini nashauriwa na mimi nashaurika. Napotoa ushauri vijana wanapokea, na mimi ninapopewa ushauri wa kiutaalamu na ufuata. Kwa mfano ulivyonielekeza hapa kwa swala la TIN number. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli kwa TRA kwa hapa Kilosa, hasa binafsi mimi hakuna matatizo. Wanatutembelea, wanatushauri, wanatuelekeza, na pale ambapo tumekosea tunaelekezana. Kwa kweli hali kwa kweli kwa TRA kwangu mimi binafsi najisikia amani sana.
Kwa ofisini kwetu hapa tunajitahidi kutoa risiti kama kanuni na sheria inavyosema. Hapo hapo napenda kushauri, maana kuna wateja wengine wanakuwa wanahudumiwa, kwa bahati mbaya nzuri wanakuwa wanajisahau risiti. Kwa hiyo napenda ni kuwakumbusha au kuwasihi wanapohudumiwa wajitahidi kuomba risiti. Kusema kwangu kuomba risiti nina maana ya kwamba kutoa risiti ni wajibu wangu, ila Kuna ile mteja anakuwa na haraka, bado unamtolea risiti au unamwambia subiri, anakwambia na haraka. Kwa hiyo hilo napenda kutoa oni au kwa hapo kuwasihi wateja wawe na subira. Anapochukua risiti au ninapotoa risiti, anapata kuniepusha kwenye tozo au kwenye faini ambazo zimewekwa na TRA, ambazo nikipata hiyo faini naweza ikanigharimu katika kazi yangu au ndani ya ofisi. Kwa wafanyabiashara wenzangu napenda kuwasihi, cha kwanza kabisa wawe na elimu ya maana ya kutoa risiti au mfumo wa mashine ya FD. Wakishaelewa hiyo maana ndo watapata kujua nini hasara ya kutokutoa risiti. Chonde chonde, mi napenda kuwasihi watoe risiti, maana risiti hapo hapo upande wa pili ndo nguzo yetu kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ukitoa risiti sio kana kwamba unapoteza, bali unawekeza kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Naitwa Gilbert Chisengo, ni mteja katika hili duka. Nimekuja hapa kununua hizi biskuti. Kwa bahati nzuri nimekutana na watu wa TRA, nimeuliziwa kuhusu risiti hii hapa. Nashukuru Mungu nimepatiwa risiti original kabisa, imetoka kwenye mashine za EFD kwa malipo halali. Kwa hiyo na mimi ni mlipa kodi wa nchi yangu. Kuto kupata risiti maana yake ni kujiibia we mwenyewe, kwa sababu unarudisha nyuma maendeleo ya nchi yako ambayo baadaye ndio yangeleta mifumo zaidi ya nchi yetu katika maendeleo zaidi na zaidi. Inawezekana wengine hawaelewi, ndio maana wanakwepa kodi nini, lakini kama mtu anakuwa na uelewa vizuri, basi inakuwa haina changamoto yoyote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.